Sahii wa Tanzania wameamua watakuwa wanyonge tena. Unajua hata mtoto mdogo mwenye hajui kupigana, ukizoea kuchokoza huo mtoto, inafikanga mahali mtoto anakuuma. So Watanzania wamechoka na huo mama, huo soso, huo mama useless, worthless, huo hujui kuongoza wana Tanzania. Wewe ni muuaji, uliua John Pombe Magufuli ili uchukue kiti yake kuwe president. Na hiyo ndio kwa maana mi napinga wanawake kuwa waongozi katika hii dunia, kwa sababu wanawake ni watu wanakontroliwa na feelings. Leo kama amekasirika anaweza haribu kazi, kesho kama ako vizuri kazi inaendelea vizuri. So Samia Suluhu ni mtu anakontroliwa na ma feelings. We mama wewe, soso wewe, endi utafute bwana kutolee kutu. Wachana na Watanzania. Uongozi imekushinda wewe, kazi yako ni kurulu watu na kifua, au rulu watu na ile hekima yenye Mungu alikupatia. Wacha kunyanyasa wanyonge, wacha kunyanyasa walalahoi. Hao watu wamekuwa wakikuvumilia hizo siku zote tangu uwe mwanaume yule marehemu mwenye amekufa John Pombe Magufuli, na sasa umeweka Tundu Lissu kwa jela. Hatutaki hiyo ujinga ikuje hapa Kenya. Kasongo, ukijaribu hiyo tabia, unajua tu venye tutakufanyia ile kitu. Hii maneno ya kuweka watu opposition kwa jela na kuua viongozi wenzako, hiyo ujinga ilipitwa na wakati. Kama uko na tamaa ya kuua, enda uchinje kuku uue na ukule. Wacha kuua binadamu mwenzako. Hii ujinga ya viongozi wa East Africa ya kuuaua watu ovyo ovyo, hiyo ujinga itaisha. Na najua after Tanzania, Uganda pia iko pending pending. Najua pia watasoma hiyo tabia Samia Suluhu na bado wasome tabia Kasongo hapa Kenya. Hao pia very soon watakuwa naandamana juu ya huo Mudavadi, si Mudavadi, Museveni. Kwa hivyo we mama, toka kwa hiyo uongozi, Tundu Lissu atoke jela achukue uongozi. Wanatanzania wamekukataa. Unajua wananchi hawakwangi wajinga, wakikataa kiongozi wameshaona ni nini iko ndani yako, wameshaona ile ujinga yenye iko ndani yako, unyama yenye iko ndani yako, unyanyasaji yenye iko ndani yako, na ndio kwa maana wanakukataa. Wananchi wakikukataa, wewe inafaa uka step down, uachane na uongozi, mwingine akuje achukue. Hapa Kenya, Kasongo, we pia ujipange, anytime ni maandamano time. Tunaendelea kusoma some lessons huko Tanzania. Tumeona watu wametupiga competition kwa maandamano kwa sababu wamechoma mpaka polling station. Kasongo, we pia ujipange, ukiendelea kutudanganya, ukiendelea kututengea, ukiendelea kuua watoto wa watu chini ya maji, we pia ujipange, tunaweza kukukujia hapo anytime. Bado tuko na mauchungu, majenzi wameuliwa, watu wanauliwa mapema mapema kwa miaka kidogo kidogo. Kwa hivyo viongozi, mkaeni chini, viongozi wa East Africa, kaeni chini na mutatue shida zenye zina affect nchi yenyu. Hatutazidi tukienda maandamano ovyo ovyo, hatutaki hiyo tabia ifike mpaka Uganda. Kwa hivyo Museveni na Kasongo, nyi pia mujipange, anytime ni nyumbani time, na palipo Kasongo hapakosi uongo, na palipo uongo hapakosi Kasongo. Asanteni.